Baada ya bunge la Uganda kupitisha sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja ambayo inapendekeza adhabu mpya kali kwa uhusiano wa watu wa jinsia moja kufuatia kikao chenye mchafuko mkubwa, wakazi wa mji mkuu wa Kampala kwa kiasi kikubwa wanaopongeza mswada huo.
Yes, the bill was
Muswada huo ulipitishwa jana na tuna furaha kubwa kama raia wa Uganda. Kitamaduni hatukubali ushoga, usagaji, LGBTQ, hatuwezi. Waafrika tunataka kuzalisha. Tunataka kila kitu kiende sawa.
Mswada ambao ulikuwa umepitishwa kwa maisha yote kwa wale watu wanaopenda jambo kama hilo. Ingawa mimi ni mzazi, watoto wetu ndio wanafanya mambo kama haya. Kama bunge lingeamua ni sawa, sijaona mtoto wangu kama huyu akifanya kitu kama hicho. Wabunge walirekebisha sehemu muhimu ya rasimu ya sheria asilia, huku wote isipokuwa mmoja wakipinga mswada huo. Ushoga tayari ni kinyume cha sheria katika taifa hilo la kihafidhina la Afrika Mashariki, na mswada huo wa sheria unasema ni miaka 10 jela kwa atakayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mswada huo baadaye utaenda kwa Rais Museveni ambaye anaweza kuchagua kutumia kura yake ya turufu au kutia saini kwa sheria. Sheria hiyo inaungwa mkono na umma nchini Uganda na hisia kutoka kwa mashirika ya kiraia zimenyamazishwa kufuatia miaka mingi ya mmomonyoko wa maeneo ya kiraia chini ya utawala wa kimabavu wa Museveni unaozidi kuongezeka.
We are created by God. God created.
Tuliumbwa na Mungu. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, na hatuwezi kukubali jinsia moja kuwa jinsia moja. Hivyo jinsia moja, na kwa hakika ninachosema ni kwa ajili ya Waganda walio wengi.
Hata hivyo, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 78 amekuwa akiashiria mara kwa mara kwamba haoni suala hilo kama kipaumbele na angependelea kudumisha uhusiano mzuri na wafadhili na wawekezaji wa Magharibi. Majadiliano kuhusu mswada huo bungeni yaliambatana na maneno ya chuki dhidi ya watu wa jinsia moja, huku wabunge wakichanganya unyanyasaji wa kijinsia wa watoto na shughuli za maelewano za jinsia moja kati ya watu wazima.
It is our plea that you cause the executive to ensure that we have the tax bill.
Katika miezi ya hivi karibuni, nadharia za njama zinazoshutumu vikosi vya kimataifa vya kivuli kwa kuendeleza ushoga zimepata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii nchini Uganda. Museveni wiki iliyopita aliwataja mashoga kama wapotovu.
The homosexuals,
Mashoga ni tofauti na kawaida.
this deviant.
Huyu mpotovu, je, amepotoka kwa asili au kwa malezi? Tunahitaji maoni ya kimatibabu kuhusu hilo. Huyu mpotovu, je, amepotoka kwa asili au kwa malezi? Tunahitaji maoni ya kimatibabu kuhusu hilo.
Uganda inajulikana kwa kutovumilia ushoga ambao ulifanywa jinai chini ya sheria za enzi za ukoloni, lakini tangu uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 1962 haijawahi kuwa na hatia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja. Mnamo mwaka 2014 wabunge wa Uganda walipitisha mswada uliotaka kifungo cha maisha jela kwa watu waliopatikana wakifanya mapenzi ya jinsia moja. Sheria hiyo ilizua shutuma za kimataifa huku baadhi ya mataifa ya Magharibi yakifungia au kuelekeza mamilioni ya dola za misaada ya serikali kujibu kabla ya mahakama baadaye kutupilia mbali sheria kuhusu masuala ya kiufundi. Asia Gamba, Mwanzo TV.